Yako itakufikia.
Health Wednesday ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Yes, so, all right. Sawa, daktari, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo tumekupeza kweli.
Sana.
Asante sana.
Karibu sana. Sasa umekuwaje first of all?
I mean, niko poa. I think sahi na operate 10 over 10.
10 over 10.
Hey, such kind of attitude.
Siri ni gani?
Siri ni gani, bro?
Set the life free, man.
Oh.
Detachment.
Ile ya, can I be free? Relax and take it easy.
Ni kama hata nisiongee sana, but that's a good place to be.
It is actually.
Yes.
Yeah, it's a good place to be. Hata unaonekana tu.
Yes.
Kabisa, mwonekano ya
You look happy, una blossom, health is good. You know, health is wealth at the end of the day.
Yes.
Kwa hivyo kama hauko tu sawa, hata tu mentally inaweza ikakutoa kabisa kwenye laini.
kabisa.
Sasa leo tunazungumzia ulcers, acid reflux na hii gastritis.
Yes.
So tuanze kwa kifupi sana. Ulcers ni nini?
Very good. So I think this is the, kama kuna kitu tuta discuss this year, the most important one ni because hii kitu ya ulcers, gastritis, reflux, it forms almost 80% of patients you see kwa hizo hospitali, especially primary health, kwa health centers, dispensaries.
Ni hii. Wanakuja hospitali. Ndio tumeambiana na Jafe hapa sahi.
80. And
Kila mtu unamjua.
Kabisa.
yes, akona kasijui ulcer, niko na ulcer, nini nini.
Sijui niko na ulcer, sijui ni acidity, sijui ni nini.
Nanichoma.
So today tuko hapa kudemystify. So an ulcer kwa Kiswahili ni kidonda, wound. Sawa. Na in medical terms huwa tunaziita peptic ulcer disease. Sawa. So inamaanisha kwa ile mucosa ama ile epithelium ya stomach na eh?
Hizo ni terms ngumu daktari, tafadhali tuwekee tu nyepesi.
Oh, kwa ile
Weka tu shukisha.
Kwa tumbo.
so kwa tumbo na kwa hiyo duodenum, kwa Kiswahili inaitwa aje? Small intestines.
Sijui.
Hiyo kuna inakuanga imekuwa corroded hadi imekuwa na wound hapo. Sasa hiyo imechimbwa, imechimbwa, imechimbwa.
Kwa hivyo imechimbwa, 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 kidonda kinatokea.
Inaacha kidonda.
So hiyo ndo tunaita ulcer.
Ulcer. Kwa hivyo bila kidonda sio ulcer.
Sasa
Sio ulcer.
so in other words, huwezi jua uko na ulcer without imaging iingie ndani.
Okay.
Sawa, but tutaongelea hiyo. That is one. So ukiongelea ulcer inamaanisha ni kidonda either kwa tumbo ama kwa hiyo small intestines, na specifically the first part of the small intestines, which we call the duodenum.
Okay.
That is one.
Acid reflux.
Two, acid reflux. Sa because of hiyo kidonda kuna kwanga na excessive acid production, because hizo defense mechanism za tumbo zenye tutaongelea zimekuwa shut down. So unapata patient anaanza kuwa na hiyo reflux, inarudi akikula any food kidogo, nini nini, unapata just inarudi, unasikia ama patient ana belch every time, na other symptoms ambazo tutaongelea.
Inapanda.
Then gastritis, anything in medicine unasikia inaisha na gastritis, tritis, tritis, inamaanisha ni inflammation, yani kuna kitu imeguza hiyo utumbo ama esophagus ama small intestines, na mwili nayo imeanza ku put up its defense mechanism. So that fight between the body na hiyo kitu ina cause hiyo maybe acid, maybe infection, ndio ina lead to corrosion, yani ina corrode hiyo place sana, ndio tunaita gastritis. Then gastritis pia, every time unapatanga ukienda hospitali wanakwambia uko na gastritis, uko na gastritis. Hiyo ni misnomer, yani ni wana name vibaya. Gastritis lazima pia ufanyiwe ile kitu inaitwa endoscopy ndio ujue, juu ni a histological diagnosis, like lazima uone hiyo stomach imekuwa imeharibika, iko na a different tuseme makeup, ndio useme hii ni gastritis. But generally hizo vitu za tumbo zote zenye unapata, tuseme uko na heartburn, uko na epigastric pain na vitu kama hizo, generally watu tunaziterm as dyspepsia, yani shida ya tumbo ama small intestines. The same way tunasema tu kichwa inakuuma. So headache ndio huwa tuna term, instead of using gastritis, we normally say this is more of a dyspepsia.
Okay.
Sawa, yes.
Haya, sasa hizi ulcers. Umesema kwamba hatuwezi tukajua kama mtu ako na ulcer kama hajaangaliwa.
Ulcers. Yes.
So what usually separates? Kwa hivyo lazima mtu awe na ulcer ndo kuwe na acid reflux ama unaweza ukawa na hiyo reflux kama hauna ulcers?
Zinaweza coexist pamoja. Unaweza kuwa na reflux na uko na hiyo ulcers, ama unaweza kuwa na reflux without the ulcers.
Na ukose ulcers.
Yes.
Haya, what are some of the signs zile za kwanza kabisa ambazo mtu anafaa kuangalia alafu ujue kwamba I must go for check up sasa?
Okay. Very good. So before tuangalie signs, huwa unaangalia causation, nini na cause hizo vitu.
Ina cause, okay.
So tumesema, na nataka watu wakuwe very keen because this is a very important topic, juu tuna miss kudiagnose cancer in the name of H. pylori, H. pylori, H. pylori. So vile nimekuambia, hii kitu inaitwa peptic ulcer disease, yani inaweza affect the stomach ama the small intestine. Sasa the causes of hizo ulceration kwa stomach na duodenum, kuna kwanga na, unaona kama sahii mi na wewe vile tuko normal, like we are not having a problem with our stomach, kuna protective mechanisms za tumbo na small intestines ambazo zina protect the stomach na the small intestines from having those problems ya corrosion. Sasa unaweza pata stomach iko na mucus vizuri sana, na hiyo mucus ina produce bicarbonates, hizo ni bases, na unajua stomach iko very acidic. That is one. Two, kuna vitu tunaziita prostaglandins. Hizo prostaglandins huwa zinasaidia in healing ya stomach in case kuna injury. Sasa so unapata tuseme the major cause ya hizi vitu kama ulcers, hizi dyspepsia ni H. pylori infection. Na H. pylori, how do you get H. pylori? Ni hizi what you take, maji chafu, because most of its transmission ni fecal oral, fecal oral. Na hii ni a very vicious bacteria kwa sababu you can imagine huwa ina survive ndani ya stomach mali it is acidic na acid mingi sana, so ina beat hizo defense mechanism zote na inaanza kuuma the entire wall pole pole.
Kuna joto na kuna nani acid tu.
Two, ukikuwa na hiyo H. pylori, mwili, stomach huwa ina react by producing more acid to jaribu kuiua. So the more you produce acid, the more your acid yenyewe inachimba the stomach.
Oh, na corrode sasa.
So it's a vicious cycle. That is one. Two, na this is very important, kuna dawa tunaziita non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs. Example, aspirin. Ukitembea hapa huku mashinani unapatanga mtu ameprescribiwa aspirin. So hiyo aspirin, nimekwambia one of the protective mechanism ya stomach ni kuproduce hizo prostaglandins. Prostaglandins huwa zinasaidia na healing. So hizo NSAID, dawa kama aspirin, huwa ina cancel hizo
Na zikomba.
Yo, production.
prostaglandins, so hauna hiyo protective mechanism. So hii ni kitu inafaa most of the clinical officers huko mashinani nini wajue hizi drug drug interaction, because ukipea mtu hiyo aspirin, you are causing more adverse effects rather than relief. Sasa that is one. Then another cause, alcohol use, pombe. Pombe huwa ina corrode your stomach, ina corrode the small intestines sana. Three, cigarette smoking. Okay, it's also a major cause of ulceration. So kama kuna watu wenye wanakunywa hiyo pombe sana nini nini, you go with moderation, but cigarette smoking, just avoid kabisa. Then another research imelink ulcers to stress. Unapata watu wako na stress, lifestyle problems, nini nini, mpaka hiyo stress ina lead to hyperacidity na vitu kama hizo. Sasa then kuna watu wengine bile, gallbladder. Unapata gallbladder kana burst, kunakuwa na reflux ya bile juu kuna kuanga na connection between the small intestines na the gallbladder. So unapata patient anakuwa na bile reflux. Hiyo bile huwa inachoma sana juu ni kali, inachoma sana the stomach wall. Unapata umeanza kukuwa na hizi vitu kama ulceration. So those are some of the major causes, because if you don't understand the causes, you cannot know how to prevent them. That is one. Then sawa, so symptoms.
Na chakula saa zile mtu anasema gana spice sitakula.
Bas, very very good, very good. Kwa nimesahau hiyo. So So apparently hii hata nilikuwa naona nyumbani madhe, apparently there's no research inasema ati usikule chakula
Spicy food.
Spices.
hii, sijui hii nini na nini na nini. There's no, because now you will unapata patient hakuli anything na bado mazee inamlima.
Na bado ina mlima.
So the issue hii hapa inakuanga na beans, hata tulikosana,
Ati mimi na beans.
Na bado hiyo kitu unakula bado inakulima.
tuliachana inakuliwa. So the idea is you observe your stomach yourself. If you take something and you feel the stomach imekataa, achana nao.
Achana nayo.
But hakuna ati hiyo concept tunakaa na daktari anakuambia sukuma wacha, sijui mboga nini wacha, hizi vitu zote. Hiyo si evidence based.
Okay.
Hizo ni misnomer na myths. Sasa.
Sawa.
Mhm.
So food generally unaangalia zile zenye zinakusumbua, wachana nazo.
Okay.
So it's a matter of you observing yourself and knowing this one will cause this and this will not cause this.
Kwa hivyo ni self observation.
Self observation, uone no, leave it.
Ukila maragwe unotice kidogo inanisumbua, wachana nayo.
Yeah, there's no ati direct correlation between certain types of food ati nini nini, uache.
Ile yenye tuna it's general, unaambiwa kaa uko na ulcers, wachana na sukuma
Yeah, kula usikule beans.
Unakula sukuma na uko na ulcers, ndo unaharibu.
na uko na ulcers. Kwa hivyo hiyo mtu asizingatie.
Hiyo no, yeah, those are misnomers and myths.
Okay. Okay.
So hizo ni some of the causes zenye zina cause hizi vitu zenye tunaita ulceration.
Mhm. Mhm. Mhm.
So what are some of the symptoms ya hizi vitu? One,
Tena tuanzie na zile za mapema mapema.
mapema, very good, epigastric pain.
Mhm.
So kwa abdomen kuna hapa sasa, hapa juu, hapa kwa karibu na utumbo, hapo ndio hiyo inaitwa epigastric pain.
Hii ndo gani sasa? Okay. Okay.
Unapata patient immediately amekula tu hivi, uchungu iko hapa hapa juu ya tumbo kabisa, intense pain.
Mhm.
Hiyo sasa tunaitanga epigastric pain, na unaicorrelate na food intake ama kama hajakula chakula.
Sasa inakaaje? Ebu try and explain with something.
I explain. So tuseme umekula tu sahii, immediately umekula unasikia a sharp pain hapa juu, kama unadungwa ama burning sensation, inachomeka, you get?
Mhm. Kama unadungwa. Mhm. Unachomeka.
Hiyo ndo tunaita epigastric pain, na haiendi mahali popote, iko tu hapo.
Mhm. Imetulia tu.
Juu pia pain ingine, epigastric pain ingine kama ya pancreas iko na shida, huwa inaenda huku inaenda at the back.
Mhm.
Alafu unapata sometimes patient akiinama hivi kwa ya pancreas inapungua kidogo, so tunasemanga relieved by, unaona vile mtoto anakuanga kwa tumbo ya mamake, fetal position.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
But hii ya PUD, yani peptic ulcer disease ulceration, it's a constant pain.
Mm.
Sometimes mtu akikula tu hivi inaanza, na ama kama ako na njaa pia inaanza.
Mhm.
So and it's burning in nature.
Mhm. Okay.
Two, association, unapata patient anaanza kuvomit, anasikia kutapika sana, ana belch na hiccups.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo pia it is very correlated with hizo ulceration. Now unapatanga sometimes hii ulcer ina burst, like ina rupture, because imekula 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 mpaka ina rupture.
Mhm. Mhm.
Unapata patient anaanza kupresenta vitu kama upper GI bleeding, yani akitapika anatoa damu, ama akienda haja kubwa damu ni black, you get?
Damu. Anatoa damu. Mm.
Inaitwa melena stool.
Mm.
Hiyo sa inamaanisha there is a bleeding huko kwa hiyo ulcer, na hiyo ni surgical emergency.
Mhm.
Hiyo ni lazima tuende ndani tufunge ama tukate hiyo place ndio you avoid such pains.
Mhm. Mhm.
So those are some of the early symptoms ya hizi ulceration: epigastric pain, vomiting, nausea, belching, constant intractable hiccups, hizo vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu sasa kama imekaa sana, sasa ndio unaweza pata ina rupture, alafu inakuwa na unapata patient ana bleed, ana vomit with damu, ama akienda haja kubwa anafanya nini?
Mm. Mhm. Mhm. Anatoa damu ya black.
Anatoa damu ya black because iko on the upper side. So unapata hiyo chakula imeenda kwa small large intestines, imekuwa digested, that's why it is black.
Mhm.
Ama sometimes even kuna test inaitwa fecal occult blood, yani ndio choo iko sawa, lakini ukipima hiyo choo utafute damu, unaipata damu iko ndani kwa hiyo choo.
Mhm. Ndani ya choo. Okay. Mhm.
Yes, so those are some of the symptoms. Then signs sasa ukipalpate, yani unaona ukiambia daktari anakuambia lala hapo, ashike shike hiyo utumbo, unapatanga sometimes akifinya hapo mahali unasikia uchungu, unapata ni the abdomen is tender.
Mm. Mm. Unasikia uchungu. Mhm.
Haya, kwa wale ambao sasa imesha rupture, hey, hata you can't even touch it.
Mm.
Juu ukijaribu kuguza hivi hata anakwambia hapana, hapana daktari, nasikia, yani ako na guarding, unasikia uchungu sana.
Mhm. Unaniumiza. Mhm.
So those are some of the signs and symptoms.
Okay.
Alafu the caveat kwa hizi peptic ulcer disease, the reason why lazima hii kitu tuongelee ni tumesema inaweza kuwa either kwa stomach ama kwa the small intestines, but the most common one ni ya small intestines kwa duodenum.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
But ya stomach it's dangerous.
Mhm.
Why? Because the more imekaa hapo, hiyo ulcer imekaa imekaa, ya stomach inaweza undergo changes na igo into cancer, gastric cancer.
Mhm. Mhm. Cancer. Mhm.
Na that is why in this country gastric cancer inapatikananga huko stage 4, because mtu amepewa ile kit mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara 10.
Mhm.
Ideally hiyo H. pylori kit ukipewa mara mbili, mara tatu, inafaa clear.
Inafaa clear.
You must achieve eradication of the H. pylori.
Mhm.
But ukiona umepea patient kit mara ya kwanza, ya pili amerudi, ya tatu, Now as a doctor you need now to recommend what we call endoscopy, OGD. Tuweke kamera kwa esophagus, tuende tuangalie hiyo ulcer. Tuchukue kanyama kidogo, tuipeleke kwa histology, tuangalie is this now turning into cancer or not. So if there is anything we are going to talk about today, kama hujashika anything, just know today hii concept ya, oh, mi nakwanga na ulcer, mi nakwanga na ulcer, it can eventually it can lead to something serious.
Lead to Ikuwe saratani.
So yes.
Okay, so at what stage ama at what point should somebody be worried na useme nimetibiwa sana every time, maybe ni hiyo ulcer, sijui ni gastritis, ni reflux, lakini haiishi. So uende mwenyewe useme, can we maybe check for this? Ni kitu nafaa ni suggest ama ni kitu automatically daktari ambaye unamuona anafaa kusema kwamba sasa we have to take this to the next stage?
Excellent. Ideally siwe mwenyewe inafaa usuggest, because most of the people, 80% of the population hawana information. We don't read. Na even if you try to read these medical terms, ni ngumu, man.
Ni ngumu.
You can't not understand. So ideally it is us the doctors who should say, for 5 times you've done the kit, this is not normal. We need, in fact nowadays naona physicians, those gastroenterologists and all, second kit H. pylori, they will tell you we need to do endoscopy. Now other symptoms zenye pia zinaanza kuonyesha there is a problem here, loss of weight. Napata tu patient ana lose to weight every time anasonga. Yesterday was 84, 80, 70, hivyo hivyo.
Anapungua.
That is one. Two, early satiety, yani unakula, umekula tu hivi kidogo ushashiba. You get? Three, unapata sometimes tuseme kama hiyo ulcer imekuwa chronic, inaanzanga kufunga njia ya kufanya nini, ya kwenda, no, kwa stomach kuna inlet, yani ukikula esophagus kuna inlet na kuna outlet.
Kwenda choo. Oh.
Unapata imeanza kufunga hiyo njia, so unapata chakula hakipiti. So such symptoms or dysphagia, odynophagia na vitu kama hizo, you need now to do an OGD endoscopy. Tuangalie sasa na kamera tuone what is the issue.
Ni nini shida?
You get?
Okay.
And that suggestion should come from the primary physician so that we don't miss, because most of the patients don't understand these things.
Okay.
Yes.
Nikikimbia niende kwa chemist ama kwa pharmacy ambayo iko hapo tu nje, hapo
Over the counter.
Yes.
nje hapo chini kwangu mahali nakaa, na nenda namwambia hebu nipatie kitu ya ulcers. Hiyo kitu ni sawa ama huyo mtu kidogo you should not prescribe kama haujakuwa sure ni kitu gani unatibu?
Very good. So ideally, vile tulikuwa tumesema the other time, we are in a country where pharmaceutical industry is very unregulated. Juu unapata hata watu wenye hawajasomea hizi madawa ndio wanauza kwa hizo chemist.
Ndio.
Sasa mtu anapata license ya mtu mwingine anaweka ana nini vitu kama hizo. Kitu kama hizo kits ideally si dawa ya siku 5, ni a whole month therapy. So ideally you shouldn't prescribe your medication without confirmation that this is the problem. So hiyo kitu ya kwenda kwa chemist ati uko na unasikia ni kama ulcer sijui nini nini, we discourage. Come to hospital, there are various tests we normally do, then we will make a decision which kit utakuwa on and for how long. Yes.
So kwa hivyo daktari unasema madawa kama aspirin, ibuprofen, mtu awache completely.
Aspirin, yes. No, you should, yes, unless it's a prescription.
Ama unless it's a prescription.
Your aspirin, aspirin is not just a simple medication. You should stop, you should not just be giving people aspirin, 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 hii junior aspirin, because iko na so much other effects to the body. So inafaa it come from a medical doctor or a physician mwenye anaelewa the advantages and the disadvantages and the adverse effects.
Okay.
Yes.
Haya, what's before tuchukue maswali, maana naona anaingia kweli. What's the worst that can happen if I decide to ignore? Nasikia inanilima, lakini nasema hii na sasa unasema zile ulcers zangu sasa ni kazi imeanza.
Lakini mpaka unasema mpaka unaita zako.
You've already claimed it now, like whatever.
Zangu, eh. So one thing I've noticed about human beings, we fear pain. Even if umelenga, utakuja tu.
Sasa sinalenga alafu nakimbia kwa chemist pale na napewa kitu na kunywa na lala, ama unaambiwa sijui lamba sijui jivu unala, iko
Oh. Inatulia nini? Kuna hiyo ajibu.
Kuna watu wana
very popular. It's very common actually.
Hatukimeza inakatakata ile inapanda panda inakata.
Inakata hiyo acidity.
Ama upige shots kadhaa inakata.
Oh.
Inakata. Yeah.
So najitibu tu mwenyewe kwa nyumba, lakini kitu nayo haiishi.
So I think your question in to guide to what we call complications of these peptic ulcer diseases.
Ndio.
One, tumeshasema complication ya kwanza, the more hiyo ulcer ina develop, it can rupture. Ikisha rupture, hiyo ina lead to what we call a surgical emergency, acute abdomen. So lazima uende surgery wa correct hiyo place imebambuka ama imetoboka. That is one. Two, upate tuseme ime complicate, unaanza kuvomit damu ama unaenda choo ya damu, hiyo ita lead to anemia juu damu itakuwa inapungua kwa mwili. Sawa. Three, tumesema untreated ulcer, especially ya stomach, it can turn into malignancy, cancers.
Something serious.
So those are some of the complications. That is why we are telling people you shouldn't ignore this thing. And it's, nimewambia statistics inaonyesha almost 80 to 90% H. pylori, H. pylori, H. pylori. So the complications are dire, so are severe. So we need to be going for checkup, we need to seek medical attention so that we can achieve eradication therapy.
Okay.
Yes.
Ni maswali.
Tuingie kwa masama daktari na is it ukishapatikana kwamba uko nazo, is it ni kitu itaisha forever ama ni something that you'll control over time?
Oho.
So very good. Kuna wale wenye huwa inaisha forever, especially kama haijakuwa ulcer. Kama tu ni hyperacidity ama tu ni hiyo H. pylori infection, unampatia hizo dawa. Dawa nayo pia inafaa tuongelee hiyo dawa si ya 3 days only, especially the kit. You just don't do it for 2 days, 3 days, umeona imepoa, unaachana.
Unawacha.
No, you need to complete the 2 weeks dosage daily, because hiyo dawa kamoja, as much as it's a tablet, iko na dawa tatu ndani yake.
Dosage.
So no wonder tunaitanga triple therapy.
Wamezicombine.
Wamezicombine because hiyo H. pylori as a bacteria, nimewambia ni sumbufu sana kueradicate. So we need 2 weeks ya hiyo kit. Then after that 2 weeks uendelee na another 14 days proton pump inhibitors, yani antiacids. So in a total one month, then ukuje hospitali, we do another test to confirm that we've completely eradicated this infection.
Okay.
Okay.
Yes.
Na mtu ameuliza swali hapa, tumefika maswali. Anasema jamaa anajulikana kama Mimaria anasema Jafe na Mkamburi, my aunt amesumbuliwa na shida ya tumbo for long. Ameenda hospitali not once na amepigwa picha, amepewa pia drugs, but bado inaendelea kuuma. Uliza daktari what next?
So picha amepiga gani? Picha ni mingi in medicine.
Kweli.
Unaweza pata wamefanya tu x-ray ya abdomen, hawajafanya hizi endoscopy.
Aha. Aha.
So the first thing kwa hizi vitu za gastro nini GIT system, yani esophagus, tumbo, small intestines, large, huku ndani, the best form of investigation ni hiyo camera.
Huku ndani.
Either kuna yenye inaweza ingishwa through the rectum kuangalia the entire colon, large intestines hivyo, ama yenye inaingizwa kwa mdomo, hiyo tunaita endoscopy. So from that endoscopy itapeana the right answers: what is this patient having, what is this patient suffering from?
Okay.
And then from that now utajua kama uta intervene surgically, yani kufanya surgery, ama utafanya tu just conservative management na dawa.
Okay.
Yes.
Okay, aya pale, my question is what might be the problem with my stomach, kwa sababu I just take a small amount of food alafu I feel I'm full. Help.
Yes, early satiety. Your concepts, it could be so many things. It can be this acidity, it can be other issues in the esophagus, in the stomach. That is why tulikuwa tunasema such things you don't sit them with them at home, enda hospitalini. Alafu nilikuwa nasema hivi, these things also za tumbo, it's better you see a medical officer like me. I'll assess nini nini, and then when I see this could be a serious problem, now we will escalate to specialist physicians, gastroenterologists, ndio wafanye further investigation na wajue shida iko wapi.
Moses Wavoi anasema shida yangu ni sperms zikitoka zinatoka na damu. Tatizo liko wapi?
Shida ni nini?
Okay, yeah, so hii aone urologist.
Okay.
It could be a problem in the urethra, bladder, hiyo njia yote yenye tunaitanga genitourinary system inaweza kuwa iko na some issues. So hii aone specifically a urologist.
Urologist.
Yes.
Kwa hivyo it has nothing to do with the stomach.
With No, hiyo ni a different system.
Okay.
Yes.
Okay.
Brenda anasema after meals wanapata heartburns nyingi sana na hadi narudisha tu sana and it's very painful.
Sana.
Then at some point anakuwa short of breath. Is that sign of ulcers?
Yes, it's a sign of dyspepsia. Hiyo hyperacidity, either could be an ulceration.
Okay.
Nataka tuwache kutumia hii the term ulcers kama hatuja confirm it's an
Ulcers.
Kwamba ni ulcer.
ulcers, because this is the main problem kwa villages. Niko na ulcers, niko na ulcers. Unauliza ulifanyiwa imaging? Hakuna. So it can be hyperacidity, aende hospitalini angaliwe, atolewe choo, apimwe and other modalities za kupima ndio tujue issue iko wapi. Yes.
Does ulcers lead to death?
It can if it ruptures. That is a medical surgical emergency.
Okay. Kwa hivyo ni kitu serious.
Ni kitu serious when it complicates.
Okay. Haya. Can ulcers cause heart palpitations?
Yes, it can. I remember there is a patient nikuwa internship alikuja na palpitation. So even as we were thinking ni heart issue. Kufanya hizo ECG echo za heart, patient ako sawa. But tukaanza kumtreat tu, physician akasema to treat hii dyspepsia, ulceration na vitu kama hizo. Imagine the patient responded.
Akasikia vizuri.
So it can lead to that.
Naweza tumia antacid kama sina ulcers?
Yeah, it depends. Seme sometimes ukikula uone like tumbo imekataa, inakuwa discomfort, you can use antacids. Actually hao watu, hao patients wenye wako na hizi ulceration wanakuanga on a lifelong antacids. Yes.
Ambazo zinafaa kuwa diagnosed na daktari, zinapewa na daktari.
Na daktari. It's not you to make the diagnosis ukae hivi unasema vile hii tumbo inanipeleka ni kama niko na ulcers. Hapana. Hizo guesswork tuache.
Makosa. Okay. Haya, tuingie kwa vidokezo. Dakika ni 10 tuingie mwendo wa saa 7 kamili. Hii ni Radio 47, hapa ndipo Shoni Mchikicho na bado Dr. Njoroge Tonny yuko nasi in studio, na siku ya leo tunazungumzia maswala ya ulcers, acid reflux na gastritis. Haya, sasa daktari, tunamalizia tu na probably what is the one thing ambayo una ngoja, kuna mtu anasema daktari, kuna dawa ya kumaliza heartburn. Huyu ni Mark kutoka Mai Mahiu.
So yeah, kuna medications zenye huwa zinamaliza heartburn. But sasa hiyo heartburn huwa tunairate. Kama ni mild heartburn utawekwa tu kwa antiacid simple. But kama ni severe sasa intractable heartburn ndio utawekwa kwa the stronger one.
Utawekwa kwa kitu kizito.
Yeah.
Haya, babu sema hii ya Dan.
Anasema kwamba nikikula food like sukuma wiki ama nikunywe pombe naumwa na tumbo, then automatically miguu zinaanza kuuma pia.
I can't correlate between the stomach and the legs.
And the legs.
I don't understand that. Maybe there is another problem which we cannot just pick from one sentence.
Haijakuwa Lakini sasa hiyo kuumwa na tumbo.
Yeah. Yeah, hiyo si tumesema aje? Tumesema alcohol is a causative concept in it, especially inaweza kwa in some patient inaweza lead to hyper secretion ya acid.
Yes. Yeah.
Yes.
Okay. Haya, sasa ni kitu gani pengine wewe unaweza kutaka watu wajue na watu waweze kufahamu zaidi? Haya, okay, huyu I think ni kitu kingine. Anasema yeye anashuta through the vaginal canal kuliko anal. Ajui shida iko wapi.
Yes. Fistula. Man, it could be a fistula.
Oh, kwa hivyo pengine alizaa.
Not haikuangi tu Necessary, but it can be a fistula.
Not necessarily.
Watu wameundergo FGM, rape, vitu kama hizo, yeah, hizo deliveries, obstructed labor. There is a communication now between the rectum and the vaginal region.
Okay.
So huyu anafaa aende check up vizuri sana.
Haya.
Yes.
Hii hapa.
Kijana anasema kwamba muulize daktari, kijana wangu anaumwa sana tumbo hadi anaendesha sana na hali sukuma kila kichwa inamuuma sana na tumbo, shida iko wapi?
So unaangalia the age of the kijana, the patient ni namna gani. Ni very rare kufind hizi ma H pylori in young people, like let's say less than 1 year. But sasa after 1 year we need check up. Inakuanga pia na associated na headaches, vomiting, abdominal pain. So huyu apeleke kijana hospitali aangaliwe tujue where is the problem.
Alafu anasema pia anaumwa in between, anasema katikati ya matiti hapa, alafu kisha mi umeza Esomac.
Na inapoa.
Anasema inatulia after 45 to 1 hour.
Yes. Very good.
Hiyo dawa ni mzuri kweli? Hivyo na nauliza.
Yeah, Isomag is omeprazole, but a stronger one. Unaweza pata kuna zingine za 20 milligrams, zingine za 40 milligrams. But sasa hii self prescription is not good.
Yeye amesema ni 2.
Anasema ni 40, actually ni 40.
40.
Okay.
So aende hospitali, either they can change or we Hizi antacids ni huwa tu zinapunguza makali, but we need to see to get to the root cause of the problem.
Na ukali tunapunguza.
Kama ni infection ya H. pylori, aanze kit. Even kids use them.
Okay. Haya, kitu ambacho unataka maybe watu tuweze kuondoka nacho. What is our take home?
Take home.
The take home message ni ulcers are not diagnosed by just stool peke yake.
Okay.
For you to say uko na ulcer, lazima imaging, umewekwa ile kamera, imeingia kwa tumbo, imeangalia, hiyo ndio ulcer. One. Two, ulcers can transform into cancers. So it is not upon you to assume, ah, hii ni ulcers, kidogo kidogo itaisha. We need to be going for checkup for these things ndio to reduce the rate of gastric cancer. Me so far nimepractice for 2 years, mi sijaona mtu tumearrest gastric cancer in stage 1. Napatanga tu amekuja stage 4, stage 4, stage 4.
Imesonga songa.
But imagine ni because of hizi underdiagnosis za hizi ulcerations zenye watu wanasema niko na ulcer, niko na ulcer. So that is why. And then three, ukipewa hiyo kit, it is not just 2 day, 3 days course. You must complete the full dose and you must come back for checkup again.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa kuja, daktari. Unapatikana wapi kama mtu anataka kuendelea, maybe kama anataka kuuliza maswali?
Yeah. So kama kawaida niko pale Plainsview Hospital. We have all those specialities. We have general doctors, specialists. Yeah, if you have any issue, unakuja tu hapo, we'll sort you out.
Okay.
Yes.
Asante sana. Do have yourself a lovely afternoon ahead and we thank you so much for your time. We don't take it for granted.
Asanteni sana.
Umetusaidia and we hope again to do this next time.
Sasa asanteni pia nyinyi.
Okay.